Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa jimbo kuna mambo ya kupewa kipaumbele na umoja wa wanaume kwenye sharika zetu. La kwanza ni mafundo kwenye kipaimara, vijana, mifumo rika pamoja na familia. Hili jambo limeonekana kwamba limeachwa. Mtoto anajifunza kipaimara miaka 2, akimaliza biashara imeisha, na wazazi hawafuatilii watoto wao, wameacha watoto wanaenda wenyewe kama mbuzi aliyekosa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. La pili ni mkakati wa kuondoa ulevi. Mkakati wa kuondoa ulevi. Wanaume wengi ni walevi, vijana wengi wa kiume ni walevi. Wazazi wamekaa kimya, hawaoni hilo tatizo, wanaishia kulalamika. Usilalamike, angalia chanzo, angalia ni wapi tumeacha njia. Watoto wetu wakalewa, wababa wakalewa, familia ikaachiwa akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mashuleni utakuta wamama ndio wanaenda kusalimia watoto. Mambo ya ada za shule wamama, sijui mambo ya nini wamama, wababa wameacha. Sasa pale mwisho utakuja kuachia watoto wako laana. Tuepukane na hilo. Bwana Yesu asifiwe. La tatu ni kukemea maadili maovu, mfano ushoga. Swala la ushoga hawalizungumzi, wameliacha kimya, wanagusa tu kidogo, lakini hawalizungumzi. Ushoga ni tatizo. Ushoga ni nini? Ni tatizo. Hii ni madhabahu tena yenye sadaka kubwa. Kuivunja lazima na utumie sadaka kubwa, si jambo la kunyamaza. Usiache mfanyakazi nyumbani ukafikiri ni mfanyakazi umemwacha nyumbani, utakuta mtoto ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mtoto amefanya nini? Usiache mfanyakazi nyumbani wa kiume ukasema hata kama ni mtoto mdogo anaweza kafanya vitu vya ajabu. Sasa utajua ni saa utaenda hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madawa ya kulevya. Hiyo imekuwa ndio njia ya kujipatia kipato kwa watu wengi, na jamii imetulia kimya. Lazima tuamke. Amen. Kuna mavazi yanavaliwa ya ajabu ajabu. Mavazi ya ajabu ajabu, na watu wamekaa kimya. Sasa kama wababa lazima tukemee. Sasa huwezi kukemea kama huna nguvu kwenye familia yako. Hauwezi kukemea kama kwenye familia hujasimama kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nywele za ajabu ajabu tu, kama uliona wale wanazijiita wale mabusha wale wadudu. Bwana Yesu, si jambo la kucheka. Lishangaa wale viongozi wa serikali wanawashangilia. Kile ni kizazi gani? Viongozi wa serikali wanaangalia, wanashangilia wale watoto wadogo watakuja kuwa baba aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanashangilia, wanatembea, jamani, haya ni mambo ya kuombea. Mambo ya kufanya nini? Sio kuomba tu na kuachilia sadaka. Amen. Amen. Kuna wanaume anavaa hereni. Wapo wanajiita wanamuziki, sijui wana watu gani hao, na watoto wetu wanaiga. Unaanza kuvaa hereni mwisho si tunaelewana? Utavaa hereni mwisho tabia inaingia ile ya kike. Unaanza kufanya vitu vya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wanatoboa pua. Kuna mchezo umekuja tena mchafu, akina mama wanavaa nguo ndani na mwanaume limekaa pale na shika tumbo eti inaitwa sijui baby shower, sijui baby nini. Vitu vya aibu. Si vitu vya kuangalia, ni vitu vya kuombea na kukemea. Amen. Eti imeanza huko itaingia kwetu. Si umeona kwenye picha? Mwanamke anakaa na nguo ya ndani, mwanaume ameshika tumbo lake anaita sijui ndio baby nini, mimi sijui. Si kitu cha kuangalia na kucheka, ni jambo la kuombea. Hii tabia inaingia kidogo kidogo, mwisho utashangaa na kanisa limefanya nini? Limeingia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwarejesha wanaume kanisani. Kwaya za wanaume tumeona hapa kwaya imeimba, bado haitoshi. Mzee, wazee wa baba, tuje kanisani ndio tutaponea huko. Amen. Amen. Tutaponea wapi? Huku pale ile madhabahu itatutetea, si kwa mikono mitupu, kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kuwepo na programu mbalimbali kanisani. Kwa mfano jumuiya zetu, ukiangalia baba wengi ya jumuiya ni kichekesho. Si kichekesho eh? Unasikia jumuiya 16 sadaka 100,000. Hao watu wanajua maana ya sadaka kweli? Si kichekesho. Wa baba jumuiya, mama usimwache baba amelala. Analala ili iweje? Unamwacha huko ndani ili iweje? Tuwatoe huko ndani. Tusaidiane, umoja akina mama, umoja akina baba, tusaidiane. Tutoe wa baba huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuwahimiza wanaume kufanya kazi. Wanaume wafanye kazi. Hasa ukikuta mama anafanya kazi, baba anasubiri jioni, naomba na mimi niende tuition. Tuition ipi hiyo unaenda? Mama afanye kazi, jioni upewe hela kwenda wapi? Tuition. Wa baba tufanye kazi. Usipofanya kazi utakuja kuachia watoto wako laana, kwa sababu watakutenga, watamwangalia mama, alafu utaanza kama ni hivi, nikifa hamtaishi, familia imekuwa mahame. Tusifike huko. Kubuni miradi ya maendeleo jumla na binafsi. Iko miradi mingi huku ni mjini, sio kama kule kwetu vijijini kule. Unaweza ukabuni mradi na ukatoka. Uza hata askrimu. Kipindi cha jua ni inaingiza hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ufuatiliaji wa semina. Kuna semina ziko za kila usharika. Nafikiri ni mwezi huu. Mababa wengi wakiitwa kwenye semina hawaji. Lakini wanakufa. Si wanakufa? Wewe unafikiri ukiangalia program kwenye taarifa ya mchungaji kwa mwaka mzima, angalia wanaume waliokufa ni wangapi, wanawake ni wangapi, watoto ni wangapi. Ujue wanaume tunaishi. Wanaume tunafanya nini? Tunaishi kwa sababu ya upumbavu wetu. Sema upumbavu. Sema upumbavu. Na baada alikuwa mpumbavu, alishindwa kutumia fursa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema SACCOS za wanaume jimbo la Hai kama itawezekana. Si lazima jimbo la Hai, hata hapo sharikani mnaweza mkajiunga. Tukasema kwamba labda kila mwezi elfu laki laki au 20 20 au 30 au ngapi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaogopa pesa kuliwa, fungueni kwenye akaunti za kuna zile za kwenye Vodacom na Tigo zinaitwa Mkoba. Amen. Anzisha ile. Hela ikiingia inaonekana fulani ameingiza nini? Hela. Ukitoa inaonyesha anayetoa hela ni mwenyekiti na nani. Ukitoa hela inaonyesha kwamba hela imetoka, si lazima mtauliza. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ambalo alikuwa amezungumza mwenyekiti wangu ni safari za mafunzo. Baba, unapokaa mahali pamoja kichwa kinaganda. Tembea. Takaje mahali pamoja? Nenda Ngorongoro, kaangalie wanyama, kaangalie nini. Mungu awabariki sana. Nasema Mungu awabariki sana. Asanteni.